Hawa watu hawa wa mavespa yaondoke hawa.
Hawa ni nani hawa? Ni kina nani hawa? Wako wapi?
Kwa hiyo na hawa vile vile wahitaji kupigiwa mavyuma hawa.
Eh?
Hawa wahitaji kupigiwa vyuma.
Wapige vyuma. Juma komea. Hapa hamna mwenye duka ni kile kule. Kile kule.
Na mwenye duka aende pahali hapana duka tuwacha wenyewe. Katika kazi ya kuhamasisha bodaboda na mabajaji. Lakini mjue kama na nyinyi hili mnalolifanya hapa ni kosa. Sawa? Kwa hiyo tutiini sheria bila shuruti. Tunatakiwa hapa tusifanye biashara katika maeneo haya. Nadhani mwelekezo ulitoka mkafahamishwa mkaelewa, lakini mmerudi tena. Kwa hiyo nawapa tahadhari, muanze kutafuta sehemu sahihi ambazo mmepangiwa. Sawa?
Nikuulize kitu kimoja brother. Ili haya ni maeneo ya maduka ya hardware. Waonaje kuweka maduda ya machungwa hapa? Yapendeza kweli?
Hapa mji wote unachafuka.
Eh? Aliyekuruhusu wewe hapa ni nani? Ha? Kuruhusiwa eh? Basi kama hukuruhusiwa tutakuomba uondoke.
Haya basi, na wewe umezidi huko, ishia kwenye ngazi zako. Unafahamu eh? Kwa sababu leo na kesho asije kwa kukuvunjia heshima ukasema ni mkuu wa wilaya kawatuma tu akaja tufanyie hivi. Hatutaki wananchi wetu mpate shida wala mungie kwenye shida. Kwa hiyo tunaomba tufuate sheria kama zilivyowekwa na serikali na sisi wakuu wenu wa wilaya pamoja na mabaraza ya manispaa. Ni mwisho hicho kikuta cha hii duka. Sawa? Zika pahali ujiweke mapema utakuja vamiwa. Haya. Sasa hapa
Kwa sisi Chake Chake na sisi hatuko kwenye Tanzania. Tuko kwenye Tanzania, tuna manispaa au sio? Kwa sisi tunachokuomba, katafute eneo lako pale sokoni, kauze matunda. Yaani mtu akitoka ukakisema soko la matunda ni pale. Ushanifahamu? Ukikaa hapa yakichukuliwa haya mesi hataki wala sina shida nayo. Lakini hatutaki tukuonee kuja kukaa kule matunda yako. Kwa hiyo leo tunakuachia. Kesho kakae kule na matunda yako. Wale wenye mivuli wanauza simu na vidunde nunde na sabuni wanakuja kukaa hapa.
wanakuja hapa.
Kwa hiyo wewe nenda kakae sokoni. Ushanifahamu eh?
Sawa?
Wala hatukuonei. Ukikataa hilo wakati kwa tumekuja, utasema huyu katudharau, DC amekuja, meya amekuja, amedharau. Kitakachotokezea ukija pale manispaa, mie usije ukanifuata. Ukaniambia mheshimiwa meya, na kwa sababu utajua kama umenidharau maana nimekuja. Labda uende kwa DC. DC akikwambia uachiwe, tutakwambia faini ilipe, maana tutakuwa nao.
Munatakiwa muteremke soko la Kibirinzi mkauze samaki. Hili eneo hili tunaliweka kwa ajili ya madereva na mapikipiki na mavespa, watu wanao kuwa katika mji. Kwa hiyo kukaa hapa ukauza samaki si jambo zuri. Leo mimi nakwambia nishajulikana kwamba mimi nakwambia, lakini kesho atakuja watu kutoka manispaa, vijana watakuja kukuharibia biashara yako. Ukiharibiwa hutokubali, kwa sababu na wewe ni riski yako hii. Kwa hiyo bora baba tutii amri bila shuruti na kuomba uteremke bondeni kule ukafanye biashara yako, na inshallah riski popote Mungu atakujalia, inshallah utafanikiwa. Unifahamu? Kuliko kuja mtu akaja kukuharibia, utakuja ona vizuri, utasema kashatumwa na DC huko haja tufanyie hivi. Hali ya kuwa tuna roho thabiti na wananchi wetu sote, wananchi wa Chake Chake, na sote tushirikiane katika kufanya kazi kwa pamoja. Sawa? Nakushukuru sana mzee wangu.
Ya nne, wakati kwa mnamuona aliyepaki huyu kwa basi zamu yake, muondoweni. Hamkumuondoa tuwapiga vyuma vyote. Mshasikia? Tukubaliane kabisa. Kwa sababu gani? Akija pale utasema huyu amekuja tukutase, haiwezekani. Muondoweni. Mwambie bwana mkubwa usitutafute balaa. Hamkumuondoa, twajua nyewe mmenilinda, tunapiga vyuma boda boda zote nne zilizopo pale. Mshasikia? Mbona hamuitikii? Sitoelewana hapa.
Mtu mzima na watu wanasema hivi, nidhamu, nidhamu. Mtu ujisimamie mwenyewe, usisubiri kusimamiwa. Mwenyewe utambue kwamba hiki kinakatazwa, hiki hakikatazwi. Hiki natakiwa nifanye kwa wakati gani na hiki nifanye, sio mpaka usimamiwe. Bodaboda na sasa bajaji walio wengi naona mnasubiri mpaka awepo kiongozi wenu pale Barclays ndio mnatia sheria, lakini kama hayupo utakuta utitiri wa bajaji. Na utitiri wa bajaji kinacholeta shida, unakuta mtu amebaki hata sehemu ambayo hata mwenzake kupita kwenda kwenye taa hana mahali pa kupita. Haliangalii hilo jambo, yeye anaangalia abiria tu, macho yako kule, njoo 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 huku, gombani gombani, basi. Sasa hebu jaribu kuangalia usalama wa watu wengine ambao wanatumia barabara. Tumeelewana? Lingine niwakumbushe, wengi mna leseni, ambao mna leseni mkachukue leseni. Unapaki barabarani, unapakia abiria kwenye barabara tunakopita huko.
Mimi nawaona, unakuta mtu kapaki barabarani anasubiri abiria apande au ashuke, wakati huku gari linakuja, huyu wa nyuma akusubiri wewe. Huo sio uendeshaji mzuri wa bajaji yetu au vyombo vyetu vya moto. Kabla ya kupaki umepata ya abiria, kwanza chepuka, nenda pembeni kidogo. Ukijua mwenzangu akitoka nyuma atapata mahali pa kupita na naye kuja wataweza kupishana. Alafu wewe ndio endelee na biashara zako. Tumeelewana mpaka hapo? Vaeni vikoti. Vikoti vinavaliwa na bajaji, baada ya kuvaa mtu anavaa bajaji. Mimi nawashangaa, unamkamata mtu kikoti kiko wapi?